Wewe angalia bro, shika wewe.
Kwa sababu tumekosa maji kwa muda wa miezi kama 3, mto hii hai flow katika kama jinsi inavyohitajika. Sisi kitu ya kwanza, jambo ambayo naweza sema ni kwamba hatupigi investors kuwa huku, lakini hakuna sheria ambayo imesema kwamba investor anapaswa kutake hostage ama kuteka nyara mto ambayo ukiangalia hii mto saizi sisi wa Kenya tuko katika janga la ukame. Na hawa watu wameweza, kampuni imeweza kutumia serikali vibaya, imeweza kulipa polisi, polisi wako hapa hivi hapa kwa hii kampuni wamekataa sisi tuende tuangalie maji, tufungue maji kwa sababu wametengeneza a permanent intake. Wametengeneza permanent intake ambayo ina divert maji.
Viongozi wetu wote kutoka MCAs, MCA, MPs, wale tuko maseneta na women rep mpaka governor, mnafaa nyinyi mshikane na mkuje muangalie mambo ya mto huu wa Ngare Narok, iweze kuflow vile ilikuwa ina flow tangu awali.
Tunaumia na kiu, watoto, hata wamama, hata sisi wote, hakuna kitu ya kupika na wametuzuilia maji hapa. Kwa hivyo tumekuja juu ya hiyo shida.
Tumeamsha ng'ombe, sasa imefika sasa tunaamusha mpaka watu sasa. Sasa na ndio maana tumekuja mahali maji imefungwa ili tupate usaidizi. Ng'ombe zimeisha, hatuna ng'ombe sasa.
Wanyama, punda, kila kitu imeisha.
Unafika mpaka mahali asubuhi ukiamuka unadara mate na kitambaa ili upanguse mtoto uso aende shule.
Watoto wetu kabisa wamekaa nyumbani juu hakuna kazi. Tunaenda tunakaa hapo stage, hakuna kazi, hakuna maji ya kukunywa. Kwa hivyo tunataka watufungulie maji.